Kibali cha matumizi ya maji kinatolewa na Bodi ya Maji.
Mwenyekiti wa Shahidi wa Maji, Engineer Herbert Kashilila. Karibu sana mzee. Kuna zawadi ya laptop, kuna zawadi ya digital camera, inategemea na kundi lenyewe, na kuna special zawadi ambayo mdhamini wetu amekuja kutupatia dakika za mwisho ambayo itaongeza thamani ya weledi ya waandishi ambao wanafanya kazi wakiwa mbali. Maana vifaa ni kila kitu, na Mheshimiwa mgeni rasmi amezungumza sana kuhusu TEHAMA overtake hata traditional media systems. Baada ya hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri amkaribishe Mheshimiwa Waziri apande. Asante.
Kwa niaba ya heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Huyu idara yake ni B na C, na tunashukuru kwamba kwenye maswali mengi sio wengi walikuwa ni kina mama, ila kwenye ushindi nashangaa. Tupige makofi tafadhali. Amina Semagogwa. Huyu anapata tuzo ambayo kutoka Shanga Arusha, au ni watu ambao ni mradi endelevu. Hiyo ni tuzo yake ya kwanza. Vile vile juu kuna digital camera na anapata na laptop. Vyote vya kwake. Vyote vya kwake. Shahidi wa Maji, hizi ni tuzo za kwanza kabisa, tuzo za habari za maji. Utapokelewa sana leo nyumbani. Na kuna pesa kidogo, na nimeambiwa kuna ambaye kuna pesa fulani. Lakini kuambiwa hiyo. Nafasi ya pili tunamuongezea na mzigo wake.
Labda manake akishateremka hapa inakuwa hawezi tena kushangilia. Kwa hiyo labda watu wajaribu kumpokea aje aongee kidogo kwa nini ameshinda.
Tupige makofi tena tafadhali. Atupe maneno mawili matatu. Tuzo za ushindi. Karibu sana.
Asante. Habarini za jioni mabibi na mabwana. Mimi kwa majina naitwa Amina Deogratias Semagogwa, natoka Radio Kwizera FM ambayo inapatikana Ngara, Kagera, Tanzania. Kwa kweli, yani mimi mwenyewe naona kama vile nimepata kitu ambacho nilikuwa sitegemei kama naweza nikakipata, japokuwa nilikuwa miongoni mwa washiriki. Kikubwa zaidi ambacho kimesababisha mpaka nikashinda katika hiki kipengele ni ubunifu ambao niliutumia katika kazi ambazo nilizituma. Nilituma kazi tatu. Sasa sijajua kati ya hizo kazi tatu nilizozituma ni ipi ambayo nimeshinda. Labda yawezekana zikawa ni zote. Kwa hiyo ninashindwa nielezee vipi. Nashukuru sana watu wa Shahidi wa Maji, lakini pia nawashukuru mawaziri wote ambao wameshiriki kwa siku ya leo na wageni wengine ambao wamefika siku ya leo katika hii sherehe. Bila ninyi mimi nisingeweza chochote. Kwa hiyo nashukuruni sana, bila kusahau Mwalimu Dolly Thompson kutoka BBC Media Action. Amekuwa ni mwalimu ambaye amekuwa akinielekeza mara kwa mara mpaka nimefikia hii hatua. Kwa kweli naweza nikamshukuru sana, lakini pia nashukuruni nyote. Nashindwa niseme nini, naomba niishie hapo.
Hongera sana jamani. Wanawake oye! Zawadi inayofuata ni kwa ajili ya Mshindi wa sisi kampa zawadi mtu mwingine. Yeye ni kundi A na yeye amewakilishwa na mke wake, atapata laptop, atapata fedha taslimu za Kitanzania shilingi 500,000 na ngao kutoka sorry. Vipi tafsiri? Afadhali sio Kihindi, ningechanganyikiwa. And the winner in A category, represented by his wife Domasa Sylvester, who wins himself a laptop, 500,000 shillings in cash, and a special surprise after, of course, top of that by a trophy by Shanga Glass from Arusha. Nitakupokea. You have a few words, maybe?
Oh, I'm deeply elated and honored to receive this prestigious award on behalf of my husband. I must confess he spends sleepless nights and sometimes had disappointment from some stakeholders regarding interviews just to put this piece together. Indeed, they say hard work pays. Our utmost thanks goes to the Almighty for always making it possible. Special thanks to the organizers for putting together this beautiful and laudable initiative. I say kudos to the judges for painstakingly selecting our piece as the ultimate or the best amongst the best. I know it was not easy. Many thanks for this huge recognition. We are immensely grateful. Hongereni to the nominees. I know you are strong contenders. It's just that the best man won. So better luck next time. Asanteni sana na Mungu akubariki. Jioni njema. Thank you.
Tunashukuru sana, thank you. Hongera sana. Na mshindi wa mwisho kabisa katika kundi B, yeye anajishindia laptop, anajishindia fedha shilingi 500,000, anajishindia ngao special kutoka Shanga Glass ya Arusha, ambayo ni mradi endelevu ambayo inasaidia sana walemavu na wanapata kuuza vitu si tu Tanzania bali hata nje ya Tanzania, vitu vinavyotengenezwa kwa kutumia rasilimali asilimia kubwa sana za hapa kwa Tanzania. Na mshindi, mpigie makofi tafadhali, Nuzulack Dausen. Hii laptop ina uwezo mkubwa zaidi. Hongera sana, nikusaidie mara moja, nikusaidie hela zaidi.
Asante sana kwa mgeni rasmi. Should I speak English or Swahili? I didn't board a school bus like my colleagues. Niongee tu Kiswahili moja kwa moja kwa faida ya watu. Jambo la kwanza ni mshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii adimu. Najua sio rahisi, watu wengi, kuna waandishi wengi sana nchi hii ambao kila siku wanajituma huenda kuliko hata mimi. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Jambo la pili kwamba nishukuru chombo changu cha habari ambacho nilichokuwa nafanyia kazi awali, Mwananchi Communications Limited, kwa kunipa fursa ya kujaribu, kwa sababu sio rahisi.
Kama nilivyosema, akiwemo bosi wangu wa zamani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.